Mambo imechemka Nanyuki. Now, running battles have been reported in the town between protesters and law enforcement officers. And this, of course, is after people turned up for the protests to reject that quarantine facility that is in Laikipia. It's no longer supposed to be constructed. It is already constructed and operational. And I will be giving you more details how everything unfolds in Nanyuki as the day wears on.
Mi naitwa Elsie, nakaa hapa Like. Alafu mi kitu yenye inaniudhi sana, mi si huko maandamano, nilikuwa kwa nyumba.
Hatutaki Ebola Kenya, hatutaki Ebola Nanyuki. Watu wote tuandamane in peacefully, si hatuharibu vitu za watu. Na wenye wanasema si ni goons na tumelipwa, sisi we are not goons na hatujalipwa. We are fighting for our lives, we are fighting for our country. That's all. Watu wote tuandamane in peaceful. Yes.
Haya ni mbaya.
Wakati jina Ebola ilitajwa kwa kaunti yangu, Wakenya wenzangu, wana Laikipia wenzangu wameathirika vibaya sana. Tunaona watu wamewekeza hapa, wako nchi zingine tofauti, wako Ulaya, wengine wako nje ya nchi, lakini watu wameanza kuogopa kukuja Laikipia, watu wameanza kuogopa kutravel hapa. Ukiangalia biashara ya hoteli ndio imeathirika ikiwa ya kwanza kwa sababu ya jina Ebola, kwa sababu ya kuitanishwa na kitu kama hiyo. Kwa hivyo hata bila kuingia into deep, watu wamekasirika sana, na kwa hivyo kenye kitafuata, Wakenya wengi watakuwa bila ajira. Kwangu message yangu ni hii: Laikipia is not a dumping site, na lazima sauti zetu zisikike.
Mi hapa ni kwangu. Ni nani mi nilikuwa kwangu, wamenikuta kwangu.
Ujinga bwana. Unapigisha matako na matako kubwa sana, ndio? Wacha ujinga. Ba, ngine hapa. Yoko gari. Nonsense. Wewe umeachwa? Wewe na
Tulisikia Bwana Duale akisema that public participation is not needed. We as the community at large tunasema listen to our voices. We do not want that quarantine here in Nanyuki or anywhere in Kenya. Wacha ipeleke pale Congo ama USA. They must listen to us.
Is enshrined in the constitution and we will fight for our rights.
Hakuna mtu
We will fight for our rights and we are very peaceful.
Ebola ndio blunder. Marekani ni wazuri, lakini wacha kuleta kuwaweka hapa karibu na sisi, watafutie huko kwao.
Hata kama urafiki
Hata kama urafiki ni ya miaka mingi, hatujakataa. Hata
Polisi tunakuja kusaidie, sio kuja utuue. Tunakuomba Mungu atusaidie.
Naam, hizo za baadhi ya wakazi wa Nanyuki ambao wanapinga, wanasema kwamba licha kuwa wao wanapinga ile kambi ya jeshi ya Laikipia Airbase, polisi pia wametumia nguvu kupita kiasi, wamefika hadi mahali ambapo
Tulia, tulia, tulia.
Wanadai kwamba wamerusha pale vitu za machozi kutawanya tu wenyeji. Kwa hivyo wanashindwa, ukiwa nyumbani, ukiwa kwa nyumba ndani tayari.
Polisi anarusha kitoza machozi pale ndani ya nyumba, anataka watoroke na waende wapi ambapo mahali pengine ambapo pengine wanafikiria ni salama. Ukizunguka katika mji wa Nanyuki, biashara kama zote zimefungwa. Watu wafanya biashara walikuwa na uoga wa kufungua, wakihofia pengine kutakuwa na visa vya uporaji ama uharibifu wa mali, lakini tukio kama hilo halijashuhudiwa kufikia sasa. Biashara zilizofungwa zimefungwa tu na
Ndio chakula, na kazi ndio chakula. Tunasema ni one
Priscilla amekipa gano yake, ndio hiyo hapa hivi guys.
Nini ndio chakula kia? Ninauliza rais, hivi unafanya hapa Laikipia? Ujue kinachotendea watoto wa wenyewe, ujue hata wewe ni mzazi.
You really have to go Iende State House.
Ni kweli.
Kama lazima iletwe Kenya, iende State House.
Iende State House. Kama mahali kila mtu
Siaka, siaka, siaka.
Nimewaambia nilikuwa nimeona.
Vibaya.
The message is this one, eh? We are saying
Has the US government built a
We don't want quarantine In short, tunasema Laikipia is not a dumping site.
DRC? No. Something else. Something else. Eh? Ebola imekuja.
Unajua hawa wako mara
Cheki mwaki mani. Wena shilingi gani? Eh?
Wena shilingi 5.
Oh. Tuma na ngatia.
Ai, eko.
Ĩno haha. Ĩrĩ harĩa kĩoya video.
Ngwambithia nyingĩ na live rĩu. Ya Instagram.
Ĩthiĩ ũmĩre gwĩke ũguo.